Huyo anaitwa Pastor Wanyonyi, one of our pastor here.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninamshukuru Mungu. Kwa majina anaitwa Pastor Wanyonyi. Na asubuhi ya leo na furaha kwa sababu Mungu ameniokoa na niko katika uzimani. Niko safari ya kwenda mbinguni. Karibuni.
Asante.
Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naitwa Pastor Alfred, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Mimi ni mtoto wa madhabahu haya na ninafurahia kwa sababu madhabahu haya yana nguvu, yana uponyaji, si hapa ndani tu peke yake, hata kule nje. Nimepata shuhuda mbalimbali kwa wale watu ambao pengine tunawaombea na wameona Bwana ama Mungu akiwatendea. Kwa hivyo madhabahu haya tuyaheshimu na tuhakikishe madhabahu yetu vile imesimama isimame bila uchafu wowote, na tutamwona Mungu akituinua na akitubariki na akitupeleka mbali.
Asante.
Bwana awabariki, awatende mema.
Amen. Hao ni viongozi wa mama na ni viongozi ambao wanasimamia pia wamama kanisani kwetu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Majina yangu naitwa Phoebe Daniel na nampenda Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni na umekuja katika haya madhabahu, jisikie tu uko nyumbani, umekaribishwa. Tunapenda wageni na mahali hapa tunaabudu Mungu aliyo hai. Bwana Mungu awabariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu Fedha Kaweria. Asubuhi ya leo nimeokoka, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mengi ambayo ananitendea. Kwa kila mmoja ambaye ameweza kufika pahali hapa, uko pahali pasawa. Wacha neno la Mungu lituongoze. Amen.
Asante. Asante, ningependa nipeane nafasi kwa mwalimu wetu ambaye nimemkaribisha. Natumai huwa mnamuona kwenye mitandao, international preacher. Yeye hahubiri Kenya tu, na simsifii, kazi yake nzuri ndiyo inamsifia. Amen. Sisi hatumsifii, lakini kazi yake nzuri. Kwa nini Yohana alisifiwa? Maana alihubiri wapi? Nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kwanza kuanza kuhubiri gospel alikuwa ni Yohana kwanza katika nyika, mahali ambapo watu walikuwa hawako. Bwana Yesu asifiwe. So ndugu huyu anahubiri mahali ambapo hakuna Wakristo, anahubiri nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumkaribishe mtumishi wa Mungu. Karibu sana. Karibu baba. Unaruhusiwa madhabahuni. Karibu sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Karibuni, karibuni sana. Ninashukuru, ninashukuru. Nina furaha ambaye siwezi kuieleza. Nina furaha kubwa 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 ajabu. Na katika wakati wangu wa huduma ambao nimeweza kuhudumu, sijawahi kuona upendo wa aina hii. Yaani leo katika historia yangu ni jambo ambalo nitakuwa ninaweza kulitolea ushuhuda. Yaani kabisa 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 kabisa, kwa sababu mimi nimesunguka, kwa kweli nimesunguka nikihubiri, lakini sijawahi kuona upendo wa aina hii. Hebu niwaeleze kitu moja. Katika mahubiri yangu wakati mwingi yanawafanya watu wengi kunichukia, lakini mchungaji wenu ameniita, amenialika kwenye kanisa hili. Yaani wakati watu wengine wanachukia, wanaudhika, yeye amesema mjumbe wa Mungu kuja, nitakupa madhabahu usimame uongee. Yaani nina ushuhuda mkubwa, na katika maisha yangu ambao nitamtumikia Mungu, hili sitalisahau, hili sitalisahau. Na nilikuwa nimetoka Nairobi kwa sababu tulikuwa na mkutano wa semina ya mahubiri kwa wiki moja. Lakini katika semina hiyo ambaye tulikuwa tunaifanya Dani kwenye shule ya Mijiweni pale Dani, Nikaona ni vizuri masaa ya jioni na kuja nafanya mkutano hapa nje kwa feri, na ndipo tukakutana na mchungaji, na hapo ndipo akanipa mwaliko wa kuja, na nikakubali mwaliko huo na nimekuja. Na kitu ambacho ningeomba ni ya kwamba muweze kujua ya kwamba mimi si adui. Mimi ni mjoli wenu. Mimi ni ndugu yenu katika Kristo. Tunaweza kuwa na shuki na shetani, lakini sisi wenyewe ni ndugu na dada katika Kristo. Sasa nimekuja na familia yangu kwa sababu nasunguka nao, na ningetaka waweze kuwasalimia, alafu baadaye niweze kuwa na ujumbe kwenu, na natumai ya kwamba mtaweza kuwa wenye kubarikiwa. Kwa hivyo mke wangu simama pamoja na watoto uweze kusalimia kanisa hili, alafu moja kwa moja tuingie kwenye fundisho ambalo ningetaka kila mmoja aweze kulielewa. Karibu, simama. Huyo ni mke wangu. Huyo ni mke wangu, anaitwa Beth Wanjiru. Huyo mtoto ameshika kwa mkono anaitwa Alpha. Na huyo msichana ambaye ako kando yake anaitwa Patience Wambui. Kuna kijana mdogo sijui amelala ama ako wapi, anaitwa Zacharias. Kwa hivyo hao ndio familia yangu, na natumai ya kwamba mmewakaribisha. Asante. Sasa ningeomba tuweze kuomba na tuweze kuwa na ujumbe kidogo tu ambao nitaweza kujaliwa na Mungu niwafikishie. Na kabla hatujaweza kuomba, hatujaweza kuanza, ningeomba tuombe. Tuombe, tupige magoti tu tuombe Mungu. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru Bwana wa mabwana kwa sababu ya siku ya leo. Umeona ni vizuri tuweze kuungana na ndugu hawa na dada katika imani, tuweze kusemezana kuhusu neno lako. Tubariki tunapoanza huduma hii. Bariki kiongozi, paringi washirika wote, na utuunganishe katika ukweli wako, kwa jina la Yesu tumeomba. Amina. Sasa ningeomba kila mmoja aweze kuwa na kalamu na karatasi, kwa sababu nitaweza kuwa mwenye kufundisha. Nitaweza kuwa mwenye kufundisha. Na fundisho langu linakuwa linaanza katika kitabu kinaitwa Yuda 1. Yuda 1 kuanzia mstari wa 3 na mstari wake ni wa 4. Yuda 1 mstari wa 3 na mstari ni wa 4. Kitabu cha Yuda ni kitabu kimoja. Ni kitabu kimoja. Na katika hiki kitabu kimoja tunasoma aya ya 3 na aya ya 4. Inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, niliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiigiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa fungu hili linatuongoza katika fundisho. Tumeandikiwa kila mmoja ambaye anaamini ya kwamba maandiko matakatifu ya Biblia, Mungu aliona ni vizuri tuandikiwe ili tuweze kuishindania imani.
Kwa sababu tumekabidhiwa imani, lakini shida wametokea makafiri wakaja kubadili neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Nao humkana aliye peke yake Mola, na wanamkana hata Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa makafiri tumeambiwa ya kwamba lazima tushindane na wao, lazima tushindanie imani, kwa sababu hawa makafiri wamebadilisha, wanahubiri au wanafundisha kinyume na imani tuliyokabidhiwa, na imani hiyo tunafaa kuishindania. Bwana Yesu asifiwe. Hawa makafiri ni akina nani? Hawa makafiri ni akina nani? Ningeomba wewe uliye na Biblia pia ufungue pamoja nami kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. First John, waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa 18. Wale ambao wamefika hapo, naomba tuweze kusoma kwa pamoja katika kitabu cha First John 2 verse 18. Inasema hivi: watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Kwa hivyo wakati wa mwisho kwa mujibu wa Biblia anatokea mpinga Kristo, Antichrist, na wapiga Kristo wengi wanatokea duniani. Na andiko ambalo tulilisoma la kwanza limesema wanaitwa makafiri, ambao tunafaa kushindana nao tukiishindania imani. Kwa hivyo imani yetu, kuna makafiri wamekuja kubadilisha, tunafaa kushindana nao. Sasa ningeomba uende pamoja na mimi katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi 1 mstari wake ni wa 27, 28, 29 na 30. Inasema hivi: lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaonya ninyi au nisipokuwepo niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili, wala hamuwaogopi adui zenu katika neno lolote. Kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Maana mumepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa. Kwa hivyo haya maandiko yanapoandikwa, ukiyasikiliza kwa makini, yanainua upinzani ambao kila Mkristo anatakikana kuwa mjasiri, kwa sababu amehusishwa katika vita hiyo. Na vita hiyo sio ya kupigana na marungu na mapanga, ni vita ya kuishindania imani tuliyokabidhiwa. Kwa sababu baada ya imani kukabidhiwa, shetani aliinua makafiri wanaoibadilisha imani hiyo. Kwa hivyo ina maana duniani leo kuna great controversy, kuna vita kubwa duniani, na kila mshirika wa kanisa la Mungu na kila Mkristo wa kweli ni muhusika kwa vita hiyo. Kwa hivyo andiko limesema wakati ambapo mmeandikiwa muamini, si kuamini tu, bali na kuteswa kwa sababu ya imani.
Kwa pamoja, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunahitajika kujua ya kwamba kuna makafiri ambao wanaitwa wapinga Kristo, Antichrist. Sasa nyinyi ambaye mko hapa Mombasa, katika sehemu hii ya pwani, ningetaka niweze kuwapea fundisho moja ambalo hamtawahi kulisahau. Na fundisho hili ni kuwaonya ya kwamba vita yenye iko kwenu ni kubwa kiasi ya kwamba nyinyi wenyewe hamjafahamu, labda muanze kufahamu leo. Kwa hivyo lazima uwe makini kusikiliza ili uone ya kwamba great controversy ambaye iko ya imani, na akili yako ijiulize, kwa nini Paulo alikatwa kichwa? Kwa nini Petro alisulubishwa kichwa chini miguu juu? Kwa nini Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa? Kwa hivyo ina maana kila Mkristo wa kweli lazima ahusike kwenye vita hiyo iliyowasababisha mitume wa zamani kuuawa. Waliowaua ni makafiri, ni makafiri ambao wanaitwa wapiga Kristo. Sawa sawa. Sasa katika Yohana 16 mstari wa 2 Yesu anasema hivi. Katika Yohana 16 mstari wa 2. Katika Yohana 16 mstari wake ni wa 2. Inasema hivi: watawatenga na masinagogi. Watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja, saa yaja atakapodhania kila mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Kwa hivyo kuna watu watainuka siku za mwisho, watu wa Mungu watauawa na wao, na wakati wanawaua watu wa Mungu watadhania kuwa wanamtolea Mungu ibada. Tuko pamoja? Sasa nikiomba tuangalie mfano, example, mfano. Twende na wewe kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 6. Matendo ya Mitume 6 mstari wake ni wa 9. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na sinagogi la Wakirene na la Waiskandaria na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka wajadiliane na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Hata wakawashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu. Kwa hivyo ina maana watu hawa wa masinagogi hawangeweza kushindana na hekima aliyokuwa nayo Stefano, maana Stefano alikuwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo walikaa kikao, wakadanganya Stefano anamtukana Mungu na Musa. Walipodanganya hivyo, ukisoma Matendo ya Mitume hiyo 7 mstari wa 54, mstari wa 54, mstari wa 54, anasema hivi: basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo yao, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho mbinguni, akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakiziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga mawe. Nao mashahidi wakiweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Kwa hivyo ina maana Stefano kwa roho aliyekuwa naye na hekima aliyokuwa nayo, masinagogi matano waliokuwa na uongo hawangeweza kujadiliana na Stefano, Maana Stefano alikuwa na roho wa Mungu, lakini mwisho walimalizia kumpiga mawe mpaka kufa. Tumeelewana? Kwa hivyo Stefano alipigwa mawe mpaka kufa kwa sababu Stefano alikuwa anaishindania imani ya kweli. Sasa hapa niko na kitabu hiki. Hiki kitabu nimekisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kitabu hiki kinaitwaje? Kinaitwa Qur'ani. Kitabu hiki kinaitwa Qur'ani. Hiki kitabu cha Qur'ani nimekisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini wewe inawezekana hujasoma. Inawezekana hujasoma, lakini mimi nimekisoma. Na vile nimekisoma, nimejadiliana na walimu wenye kutegemewa na Waislamu East and Central Africa. Mahali sijabahatika kwenda ni Ulaya, lakini mwalimu yoyote ako katika East and Central Africa mwenye anatetea kitabu hiki, nimejadiliana naye kwenye jukwaa la mjadala. Nimejadiliana naye. Kwa hivyo ukienda kwenye mtandao wa kijamii utapata mjadala wangu na walimu wa Kiislamu tukijadiliana kuhusu imani, mimi nikiwa natetea imani. Sasa nataka nikueleze kitu, kwa sababu nimeona hapa mmeombea watoto. Mmeombea watoto ya kwamba wanaenda shule, lakini shule yenye mnapeleka watoto sio Wakristo peke yake wako kwa shule hiyo. Shule hiyo watoto wako wataenda kupatana na walio na imani ya Qur'ani. Na inawezekana msipochunga mtakuja kufanya kuona watoto wa Kikristo wakijiunga na imani hii. Na kulingana na utafiti unaofanywa wa pwani, watu wengi wanajiunga na Uislamu. Watoto, wewe unapeleka mtoto wako shule, sana sana shule ya upili ama college ama university, alafu mtoto wako anaenda kupatana na upinzani wa Qur'ani. Baada ya kupatana na upinzani wa Qur'ani, mtoto wako anashindwa huko, baadaye anasilimu, lakini anakuficha wewe. Kwa hivyo anakuwa kwenye moyo wake ameshakuwa Muislamu. Kwa hivyo wakati atakuja kuonyesha picha halisi, utakuja kushangaa namna ya kumuokoa mtoto wako, maana tayari ameshaathirika na Uislamu. Ya pili ni kwamba leo tuna wasichana ambao tumewafundisha kanisani, lakini wakitoka hapa nje wanaweza wanakutana na vijana wanaotafuta mke. Kijana anatafuta mke, alafu anaenda anapata msichana wa Kikristo, anamuoa. Akishamuoa anamsilimisha, anakuwa Muislamu. Akishakuwa Muislamu, kizazi chote ambacho atakachokizaa kitakuwa ni kizazi cha Kiislamu. Sasa kile ambacho ningeomba uelewe ni vita gani iliyopo kati ya Biblia na Qur'ani. Na kwa nini mtoto wako akienda kuwa Muislamu unahitajika ulie? Ni kitu gani utakachofanya alafu uone ya kwamba mtoto wako akiwa Muislamu unafaa ulie? Kuna watu wengi ambao ni Wakristo wanasema ya kwamba hata imani ya Kiislamu ni imani, hata wao wanaomba Mungu tu. Kwa hivyo hata mtoto wangu akiwa Muislamu ni sawa, kwa sababu hata wao wanaomba Mungu tu. Sasa kuna kitu moja ambacho Biblia imesema lazima tuishindanie imani. Faith. Yoyote ambaye amebadilisha imani yetu ni adui yetu kwa mujibu wa Biblia, na ni kafiri ambaye tunafaa kushindana naye. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikuulize swali.
Mitume waliuawa, manabii waliuawa kwa sababu ya imani. Swali, ni imani gani ilisababisha mitume wakauawa? Yesu kwa sababu gani ilisababisha asulubiwe? Kwa sababu Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa anafanya ishara, alikuwa anafanya ajabu, lakini wale ambao walikuwa wanaona ishara na ajabu Yesu akifanya ni hao hao walienda kwa Pilato wakasema, msulubishe, msulubishe. Yesu anapostakiwa kwa Pilato, ukisoma kitabu cha Yohana 5 mstari wa 18, alisemekana ameivuja Sabato na amemuita Mungu baba yake. Amemuita Mungu baba yake. Kwa hivyo kitu ambacho kiliwaudhi Wayahudi ni Yesu kuita Mungu baba yake, kwa sababu Wayahudi waliamini ya kwamba Mungu hana mwana, waliamini hivyo. Lakini Yesu kwa muda wake wote alikuwa anaambia watu, mimi ni mwana wa Mungu, Mungu ni baba yangu, na mkiniamini mimi hamutakuwa na dhambi tena. Kwa hivyo kulingana na Yohana 16 mstari wake ni wa 9, Yesu anawaambia Wayahudi, kwa sababu ya dhambi, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hamukuniamini mimi. Kwa hivyo kitu ambacho kilifanya Wayahudi wapate dhambi ni kukosa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu, na hiyo ndiyo dhambi. Hata saa hii dhambi ni hiyo tu, usifikiri kuna dhambi nyingine. Dhambi leo ni kukosa kuamini. Kukosa kuamini ndio inaitwa dhambi today na wakati wa Wayahudi. Kwa hivyo Wayahudi walihesabiwa dhambi kwa kumkataa Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa katika Yohana 3 mstari wa 16, andiko ambalo limekaririwa mpaka na watoto wa Sunday school hapa, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee. Si mwana wa pekee. Mungu hajawahi toa mwana wa pekee. Mungu alitoa mwana pekee. Unajua Wakristo wengi wanasema Yesu ni mwana wa pekee. Yesu si mwana wa pekee. Yesu ni mwana pekee. Unapata hiyo? Yesu ni mwana pekee. Kwa hivyo Mungu alimtoa mwana pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amwaminie mwana hahukumiwi. Asiyemwamini mwana amekwisha hukumiwa. Tuko pamoja? Sasa mimi kumbuka ya kwamba nimekuambia kuna kitu inaitwa Great Controversy, na hakunaga Mungu wawili, kuna kuwaga tu na Mungu na shetani. Kama hauko kwa Mungu, uko kwa shetani direct. Hakunaga katikati hapo. Tuseme kwamba mimi siko kwa Mungu na siko kwa shetani, niko hapo katikati. Hakuna. Ni ima uwe kwa Mungu ama uwe kwa shetani. Mambo ni mangapi? Mawili. Sasa vita yenye inaendelea leo ya imani ni kati ya Kristo na shetani. Lucifer na Kristo ndio wanapigana today. Wanadamu wamehusishwa kwa vita hiyo. Ima wewe usapoti Lucifer ama usapoti Kristo. Sasa leo tuko na kitabu cha Qur'ani hiki. Qur'ani hii imeaminiwa na watu bilioni mbili. Bilioni mbili. Mimi niseme nyinyi haidhuru, mnawezekana nyinyi mnaweza hepa, kwa sababu inawezekana hapa pwani muko katika Islamic territory. Lakini swali ni je, mna majukumu gani mko naye kwa sababu ya territory hii? Kwa nini? Kwa sababu gani? Sasa mimi nataka nikusomea andiko moja hapa. Hii Qur'ani hata usome kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unatakikana uamini tu hivi. Na kusomea sura ya 112 mstari wake ni wa kwanza na mpaka wa tatu. Inasema hivi. Inasema hivi, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja. Yeye ni Mwenyezi Mungu ngapi? Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Sasa mimi nikuulize swali kabla tujasoma mstari wa tatu. Haya maneno ambayo tumeyasoma yana makosa? Hakuna makosa hapo. Kusema ya kwamba Mungu ni mmoja na ni yeye peke yake anafaa kuabudiwa, makosa iko wapi hapo? Hakuna makosa. Sasa ningetaka uchukue Biblia usome Yakobo 2 mstari wa 19. Yakobo 2 mstari wa 19. Sasa mahali makosa inakuja iko hapa katika mstari wa tatu. Tumesoma mstari wa kwanza ndani ya Qur'ani na mstari wa pili. Sasa nataka tusome mstari wa tatu nikuonyeshe makosa iko wapi. Alafu niache onyo kwenu. Sijakuja hapa niwatoe hapa. Nimekuja hapa pia nitoe onyo kwenu. Nikirudi zangu Nairobi, Mungu atakuwa ameandika ya kwamba Dasha amekamilisha mishoni yake kwa kanisa aliloalikwa na mchungaji. Kwa hivyo lazima niwe na ujumbe wa kufikisha kwenu. Siwezi kuja tu hapa niongee tu maneno tu ambayo yana ujumbe. Lazima kuna ujumbe ambaye Mungu anataka niufikishe kwenu, lakini huyo Mungu alitumia mchungaji wenu. Kwa sababu hajakuwa akileta ati kila siku analeta mtu hapa, lakini yeye amesema njoo na akaniambia ndio hii microphone ongea na wao. Unafikiri ni rahisi? Haya, si rahisi wewe. Mtu kupeana microphone mahali kama hapa mtu asimame. Wewe si rahisi. Kwanza kwa makanisa ya leo huwezi pata. Huwezi pata. Sasa katika Yakobo 2 mstari wake ni wa 10 na mstari wake ni wa 19. Inasema hivi. Inasema hivi. Inasema hivi. Sikiliza kwa makini, maana kuna ujumbe uko hapa unatakikana uweze kuelewa. Yakobo 2 mstari wa 19 inasema hivi. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Mashetani wanaamini Mungu ni ngapi? Mashetani wanaamini Mungu ni ngapi? Na hapa tumeamini ya kwamba Qur'ani imesema Mungu ni ngapi? Anafaa kuabudi. Kwa hivyo mashetani hawana haja, hawana shida na wewe kusema Mungu ni mmoja. Hawana shida. Shetani hana shida na kusema wewe Mungu ni mmoja. Hiyo hana shida naye. Na ndio naona leo madhehebu yote ya uongo na dini zote za uongo, hata kama wako na sanamu, wanasema tu bado ni Mungu. Kwa hivyo hawana shida na kusema Mungu ni mmoja. Hiyo shida hakuna hata kwa shetani. Shetani mkisema tu Mungu ni mmoja hana shida na nyinyi. Shida yenye iko kwa shetani ni hii. Mstari wa 3 hapa. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa hapa katika mstari wa 3 kuna ukweli na uongo. Hakuzaa, huo ni uongo. Hakuzaliwa, huo ni ukweli. Kwa hiyo nasema hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata moja. Sasa uongo umeanzia mstari wa ngapi? Mstari wa 3 na wa 4. Huo ni uongo. Na sasa shetani kazi yake sio kusema Mungu ni wawili. Shetani kazi yake ni kuwaondoa watu ya kwamba Mungu ana mwana. Kwa sababu Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo uzima wa milele unapatikanaje? Kwa kumwamini Mungu na mwanawe. Lakini kumwamini Mungu na hauamini mwanawe hakuna uzima. Sijui kama umepata hiyo pointi. Kuamini Mungu na haumwamini mwanawe, uzima hakuna. Kwa hivyo shetani ni nini kilimtoa mbinguni? Kenye kilimtoa shetani mbinguni, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, naye joka akapigana nao. Hiyo ni Ufunuo 12 mstari wa 7. Sasa Vita yenye ilikuwa kati ya Mikaeli na joka ilikuwa gani? Nataka nikupe siri hiyo. Ukisoma Waibrania 1 mstari wa 6, Mungu aliamrisha, sema Mungu aliamrisha ya kwamba malaika wote wa mbinguni wamwabudu mwanawe, worship him. Kwa hivyo kile ambacho leo kina shida si kuworship God, hapana. Kuworship Mungu haina shida, hapana, lakini kuworship Son, hapo ndio kibarua kiko. Tunaelewana? Shetani kazi yake ni kukataa sonship of Jesus. Wayahudi kile kiliwauma ni Yesu kusema Mungu ni baba yake, sio kusema Mungu ni mmoja. Ndio Yesu alikuwa anawaambia. Hebu tusome Yohana 8:54 uone vita ya Wayahudi na Yesu. Shetani alikuwa anatumia Wayahudi. Shetani alitumia Wayahudi. Yohana 8:54 anasema hivi Yesu, Yohana 8:54 anasema hivi, yeye akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzae ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Unaona vile Yesu anawaambia Wayahudi, anayenitukuza mimi ni Baba yangu, ambaye huyo Baba yangu ndiye mnasema ni Mungu wenu, ni Mungu wenu. Sawa eh? Twende mstari hapo hapo, turudi hapo mstari wa 19. Mstari wa 19 inasema hivi, katika mstari wa 19, basi wakamwambia, yuko wapi baba yako? Yuko wapi baba yako? Yesu akajibu, mimi hamunijui wala baba yangu hamumjui. Kama mungelinijua mimi, mungelimjua na baba yangu. Kwa hivyo Wayahudi shida yao hawakujua baba wa Yesu. Hawakujua baba wa Yesu. Walisema ya kwamba Yesu amezaliwa na bikira bila ya baba. Bila ya baba. Kwa hivyo walisema Yesu ni mwana wa Mariamu. Amezaliwa na Mariamu, lakini hana baba. Lakini Yesu anasema baba yangu ni Mungu wenu. Wayahudi nao wanauliza, tuambie baba yako ni nani? Ukisoma hii Qur'ani katika sura ya 3 inaitwa Suratul Imrani, mstari wa 45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mungu. Kwa hivyo kitu ambacho Waislamu hapa wanasema ni ya kwamba Yesu ni mwana wa Mariam. Sasa hapa wanaume wote wako hapa. Ukichukua kitambulisho cha kila mwanaume hapa, hakuna kitambulisho kiko nyuma mwisho kuna jina ya ambaye haina baba. Labda yule mwanaume ambaye hajui baba. Mwanaume yote yako hapa hajui baba, ndiye jina liko hapo la mama, kwa sababu hajui baba. Kwa hivyo kila mwanaume hapa anaitanishwa na baba. Na Waislamu nao wanaitanisha Yesu na Mariamu. Wanaitanisha Yesu na Mariamu. Kwa hivyo wanasema Yesu ni mwana wa Mariamu. Tuko pamoja? Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanawe, mwana pekee. Kwa hivyo Mungu alituma mwana wa Mariamu au mwanawe? Tunafaa kuamini Yesu ni mwana wa Mariamu au mwana wa Mungu? Mwana wa Mungu. Kwa hivyo Waislamu kusema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mariamu, kulingana na Yohana ile tuliyosema, asiyemwamini mwana wa Mungu amekwisha hukumiwa. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wote wanaoamini Qur'ani wamekwisha hukumiwa. Wamekwisha hukumiwa. Kwa hivyo hakuna uzima wa milele kwa mtu yote anayeamini kitabu hiki. Sasa swali, wale ambao walikataa Yesu ni mwana wa Mungu wakati Mungu aliamrisha wamwabudu, alikuwa ni shetani na malaika zake.
Sasa malaika wa shetani leo tunawahitaji mapepo wabaya ama tunawaita majini? Tuko pamoja? Sasa katika hii Qur'ani kuna sura inaitwa sura ya 72, inaitwa Suratul Jin. Suratul Jin, yani sura ya majini. Sasa hii sura ya majini inasema, sema, ni Muhammad anaambiwa, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini limesikia Qur'ani likasema, tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uogovu, nasi tumeiamini na hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu, hakujifanyia mke wala mwana. Sasa katika hiyo hiyo sura ya 72 mstari wa 14 inasema wako miongoni wetu majini waliosilimu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna majini Waislamu. Majini ni Waislamu kwa nini? Kwa sababu Qur'ani inasema Mungu hana mwana, na majini wanasema Mungu hana mwana, kwa sababu walifukuzwa mbinguni kwa kukataa ibada ya mwana. Hawakukataa ibada ya Mungu mwenyewe, walikataa ibada ya mwanawe, kwa sababu Mungu aliamrisha kama vile mnaniabudu, muabuduni pia na mwana hivyo hivyo. Ukisoma Yohana 5:23 inasema Yohana 5 mstari wa 43 inasema hivi, kama vile mnavyomheshimu Baba, mumheshimu na mwana hivyo. Kwa hivyo shetani kile ambacho anataka kuondoa kwa watu ni ibada ya sonship, ibada ya mwana. Tuko pamoja? Sasa hapa kwenye Qur'an, ujumbe ulio hapa ndio unaona saa hii wewe ukisema kwamba aha, mimi nimetaka kusilimu, tunaambiwa haya, rudia maneno haya, ashhadu anna Muhammadan rasulullahi, natamka kwa ulimi, nakiri kwa moyo, hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, na Yesu sio Mungu, sio mwana wa Mungu, ni mtume wa Mungu. Kwa hivyo kile ambacho unahitajika kufanya hapa ni kusema tu Yesu si mwana wa Mungu, basi umekuwa Muislamu. Na hapa unahitajika kufanyaje? Ndio uamini. Hapa ndio uamini. Hebu tusome Matendo ya Mitume 8 mstari wa 37. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 37. Matendo ya Mitume 8:37. Matendo ya Mitume 8:37. Matendo ya Mitume 8:37. Matendo ya Mitume kwa upande gani? Ndio hii 8:37 inasema hivi: Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Kwa hivyo imani ambaye Mkristo anafaa kuamini ni kwamba Yesu ni mwana wa nani? Imani ambayo Waislamu anafaa kuamini ni kwamba Yesu si mwana wa nani? Si mwana wa Mungu. Sasa kwa sababu ya kusema Yesu si mwana wa Mungu, hapa tunapata ya kwamba majini wamekuwa Waislamu kwa sababu ya imani hiyo. Na hapa naye kwa kusema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hakuna siku majini watakukaribia. Hebu elewa sasa tofauti. Elewa tofauti. Hebu tusome waraka wa kwanza wa Yohana 4:15. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:15. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:15. Inasema hivi: kila akilie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Sasa wewe Mungu akikaa ndani yako na wewe ukae ndani ya Mungu, unadhani ya kwamba kuna majini watakukaribia? Majini hawawezi kukaribia kwa sababu majini hawakaribii mahali Mungu yuko, kwa sababu majini walikosana na Mungu kwa kumkataa mwanawe. Majini nao wakakuja hapa duniani wakaanzisha ibada ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Hiyo ndio ile kitu inaendelea. Kwa hivyo nyinyi sasa Ujumbe ambao tumepewa ni kuambia watu waamini Yesu ni mwana wa nani? Sasa usifikiri ni rahisi. Unajua wewe unadhani ya kwamba kusema ni mwana wa Mungu ni hivyo tu. Hujawahi kuona vita kubwa kama hiyo message. Shida ni kuwa Wakristo wanaihubiri hiyo message kwa juujuu. Kwa juujuu. Itakikani kuhubiriwa kwa juujuu. Inatakikana kuhubiriwa kwa undani wake. Swali sasa. Inawezekana hata kuna watu wako hapa wamekaa, lakini undani wa kuwa Yesu ni mwana wa Mungu hawana habari. Hawana habari. Kwa sababu wao tu wanasema tu juu juu, Yesu ni mwana wa Mungu hivyo tu. Lakini ukiambiwa haya, tueleze Yesu ni mwana wa Mungu kwa nini? Wanasema hapana, alizaliwa na Mariamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa ukisema Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu, ina maana ya kwamba Mariamu ndiyo Mungu? Yesu si mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mariamu. Yesu ni mwana wa Mungu hata kabla ya Mariamu kuzaliwa. Sijui kama unaelewa. Maana Yesu anasema katika Yohana 17 mstari wa 5, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hivyo Yesu anasema kabla ya ulimwengu kuwako alikuwa na baba yake. Sasa kama alikuwa na baba yake, yeye alikuwa nani? Alikuwa nani? Sijui kama mnaelewa. Yesu anasema na sasa Baba, wewe ukimuita mtu baba, wewe ni nani kwake? Sasa Yesu anasema na sasa Baba, nitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hivyo Yesu alikuwa na baba yake kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hivyo kama Yesu alikuwa na baba yake kabla ya ulimwengu kuwako, Yesu alikuwa nani kabla ya ulimwengu kuwako? Alikuwa nani? Alikuwa mwana wa Mungu. Alikuwa mwana wa Mungu. Lakini leo shetani ametumia theory ya kuwatoa watu kwa sonship kwa sababu wanadhani ya kwamba Yesu kabla ya ulimwengu kuwako alikuwa kitu kingine. Hapana. Yesu hajawahi kuwa kitu kingine. Yesu ni mwana wa Mungu milele na milele. Na alikuwa mwana wa Mungu milele. Na atakuwa mwana wa Mungu milele, hatawahi badilika. Sasa tusome kitabu cha Methali 8. Methali 8:22. Methali 8:22. Katika Methali 8:22. Sasa hapa nataka tusikilize kwa makini. Methali 8 kidogo tumefika hapo. Mna Biblia mnafungua? Methali 8:22. Methali 8:22 inasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia. Wakati visipokuwako vilindi, nalizaliwa. Nalizaliwa. Nani huyu anaongea hapo? Mwenye naongea hapa ni Yesu. Na ukitaka kujua ni Yesu, unaanzia mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza inasema, je, hekima halii? Kwa hivyo hapa mwenye ni mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Suleimani. Lakini Suleimani hajiongelei, anaongelea mtu anaitwa Hekima. Na huyo Hekima Paulo anaandika katika Wakorintho wa kwanza 1:24 ni ya kwamba Yesu ni hekima ya Mungu. Kwa hivyo Yesu ndiye anaongea, anasema mimi kabla haijawako dunia nalizaliwa. Nalifanyaje? Kwa hivyo Yesu alizaliwa. Yesu alizaliwa? Alizaliwa na nani? Alizaliwa na nani? Alizaliwa na Mungu. Lakini ukisoma katika hii Qur'ani 6 mstari wa 101 inasema inawezekanaje Mungu awe na mwana hali hana mke? Swali sasa. Biblia inasema Yesu alizaliwa. Sasa kama alizaliwa, Mungu alimzaa kwa mke gani? Ndio sasa hapo utaanza kujua kama unajua Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mumelala? Nipungie mkono namna hii kama unanisikiliza. Tuko makini. Sasa Biblia inasema Yesu alizaliwa. Kama alizaliwa, Yesu alimzaa kwa mke gani? Mungu ana mke? Mungu hana mke. Lakini neno kuzaa si lazima uwe na mke ndio uzae. Kwa mfano niwaulize, ukienda upate mwembe umezaa maembe, utasema huu mwembe umezaa maembe ama utasema? Utasema huo mwembe kwa sababu umezaa maembe, uko na mke? Uko na mume? Huo mwembe uko na bibi? Kuzaa, Yesu anasema wakati amekujua na mtu anaitwa Nikodemo, si ndio? Si alienda kwake usiku, akaenda akamwambia Nikodemo, akamwambia hivi, nifanyeje niweze kupata uzima wa milele? Akamwambia lazima uzaliwe mara ya pili, utazaliwa kwa roho na uzaliwe kwa maji. Swali, maji yanamzaa mtu aje? Maji yanamzaa mtu wakati anapokuwa ndani ya maji, akitoka ndani ya maji, yale maji yanamzaa. Kwa hivyo jina kuzaa ni wakati kitu kinatoka ndani ya kingine. Tuko pamoja? Swali sasa, Adamu alimzaa Hawa? Hapana. Kwa nini alimzaa? Hapana. Kwa nini alimzaa? Adamu alimzaa Hawa. Ndio naona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Hawa alitoka ndani ya Adamu. Ama hakutoka ndani ya Adamu? Si alitoka ndani ya Adamu? Si Mungu alitoa ubavu? Si ule ubavu ndio kawa Hawa? Kwa hivyo tukisema ya kwamba Hawa alikuwa kwa Adamu na Hawa ni Adamu, tutakosea? Hatuwezi kosea hata dakika moja. Lakini swali ni je, Hawa na Adamu nani mzee? Nani mzee? Kwa nini Adamu ni mzee? Kwa sababu ni wakwa. Hawa ni wapi? Alitoka baadaye. Kwa hivyo hauwezi kusema Hawa na Adamu wana umri moja, kwa sababu Adamu ni wakwa. Swali sasa, Hawa anaweza itwa Adamu? Anaweza? Tusome Mwanzo 5:2. Mwanzo 5:2. Mwanzo 5:2. Mwanzo 5:2. Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 5 mstari wake ni wa pili. Inasema hivi: mwanaume na mwanamke aliyowaumba akawabariki, akawaita jina lao Adamu. Jina lake au jina lao? Jina lao. Kwa hivyo Adam ni jina la nani? La Adamu na Hawa. Kwa nini Hawa anaitwa Adamu? Kanisa, Hawa anaitwa Adamu kwa sababu ametoka ndani ya Adamu. Hakuna material ilienda kutengeneza Hawa. Hawa ametoka ndani ya Adamu. Kwa hivyo ndio maana Hawa anaitwa Adamu kwa sababu ametoka ndani ya Adamu. Sasa Yesu anaitwa Mungu kwa sababu ametoka ndani ya Mungu. Tunaelewana? Sasa leo tunapoamini kweli Yesu ametoka ndani ya Mungu, hatuwezi kuwa na shida na uungu wake. Hatuwezi. Tutakubali Yesu ni Mungu kwa sababu yeye ametoka ndani ya Mungu. Kwa hivyo ana asili moja na baba yake. Kwa hivyo hatuwezi kuona shida ya kumwabudu. Hatuwezi kuona shida ya kumwabudu. Kwa hivyo malaika waliobaki mbinguni hawakuona shida ya kumwabudu Yesu, maana walielewa ya kwamba yeye ni begotten son of God, hakuwa kiumbe. Lakini Lucifer alikuwa kiumbe. Lucifer alikuwa kiumbe. Kwa hivyo Lucifer alipokuja hapa duniani, alikuja akaanzisha ibada na imani ya kukataa Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo kile ambacho tuko na vita naye leo ni vita ya sonship. Vitabu vyote vya makafiri ni vitabu ambavyo vinakataa wana wa Mungu. Sasa ninapoenda kumaliza, ndio usije ukaweka akili yako tu kwa Waislamu. Unajua mimi nataka kuwa napenda kuambia watu ukweli ili wewe mwenyewe uweze kuokoa nafsi yako, maana mahali unaokolea nafsi yako ni kwenye mindset, si kwa miguu.
Ni hapa tu, mindset. Ukielewa ukweli hapa, hata uende wapi hutawahi badilika. Hutawahi badilika. Lakini ndio unaona saa hii Muislamu anapeleka mtoto wake madrasa, anamuweka akili. Hiyo madrasa inaweka kukageuza hako katoto ni ngumu sana, kwa sababu ameshakabebea akili, kameshaenda. Kwa hivyo leo ukabadilisha, ndio unasikia kwamba tuna nguvu katika Mungu za kubomoa gome. Si gome ati tuenda kubomoa ile miti, ni kubomoa gome mahali ambapo pamedanganyika. Mungu anatupa nguvu za kubadilisha gome. Ndio unaona saa hii mimi naweza kuambia huyu alikuwa Muislamu ametoka, huyu alikuwa Muislamu ametoka, huyu alikuwa Muislamu ametoka, kwa sababu ya kubadilisha gome kupitia Biblia. Kwa sababu Biblia ina nguvu katika Mungu. Kile ambacho Biblia imesema ni ukweli, na Yesu ni mwana wa Mungu na ni kweli. Kile ambacho unahitajika wewe kujua ni namna ya kueleza ukweli huu. Lakini swali sasa, naomba samahani, inawezekana watu wakawa kwa kanisa na wakawa kama Waislamu? Inawezekana. Inawezekana wakati watu wamebadilishiwa ukweli kwenye mindset yao. Mindset yao ikibadilika, kwa mfano leo tuna Wakristo. Tuna Wakristo leo duniani wasiokubali Yesu amezaliwa na Mungu. Wanakaa kama Waislamu. Wanauliza inawezekanaje Mungu awe na mwana na hana mke? Unaona eh? Kwa hivyo lakini kama kwa sababu nimeona, na mchungaji Mungu akubariki. Hapa nimeona uko na jeshi kubwa ya Mungu. Mimi kwa sababu nimezunguka nimeona upinzani. Ukisema Yesu amezaliwa na Mungu, hata mbele ya Wakristo ambayo wameathirika na mafundisho kama ya Waislamu, wanaanza vita na wewe. Wanakuambia, unataka kuniambia unasema Yesu si Mungu? Hapana. Mimi siwezi kusema Yesu si Mungu. Ni kama kusema ya kwamba Adamu, Hawa si Adamu. Kusema Hawa si Adamu ni uongo. Kutoka leo mjue ya kwamba Hawa ni Adamu, kwa sababu ametoka ndani ya nani? Ya Adamu. Sawa kabisa. Sasa katika Mwanzo 1:26 Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Ukisoma mstari wa 17 inasema Mungu akafanya mtu kwa mfano wake, akamuumba mtu mume na mtu mke. Kwa hivyo kwa mfano wa Mungu aliumba mtu mke na mtu mume, si ndio? Kwa hivyo ina maana ya kwamba mtu mume na mtu mke wanafanana. Wanafanana. Sasa wewe unafananaje na mumeo? Unafananaje na mkeo? Why? Unafananaje? Ni sura? Hapana, mnafanana katika asili na tabia, kwa sababu kile ambacho kinakuongoza wewe ndio kinamuongoza mumeo. Kwa hivyo ina maana ya kwamba nyinyi sio wawili tena, nyinyi ni mmoja katika nia, sio katika nafsi. Kila mtu ana nafsi yake. Wewe ni mke, ule ni mume, lakini nyinyi wawili si wawili tena, mnakuwa mmoja katika nia na makusudi, si ndio? Kwa hivyo Baba na Mwana, Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Mimi na Baba tu umoja. Kwa hivyo Mungu haoni shida kumwambia Yesu tuumbe. Yesu hakuambia malaika wala Lucifer. Mungu alimwambia Yesu tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Yesu ni mfano wa Mungu na Yesu ni sura ya Mungu. Ukisoma Wakolosai 1 mstari wa 15 inasema Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Ukisoma Wakorintho wa pili 4:4 Yesu ni sura ya Mungu. Kwa hivyo ukimuona Yesu umemuona Mungu kwa sababu anafanana yeye. Lakini Biblia inasema ya kwamba ni sura na ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hivyo kuna Mungu asiyeonekana, lakini one day one time tutamuona Mungu aliyetupa Yesu. Bwana asifiwe. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Shida sasa ya hapa, wanasema Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa na hana anayefanana naye hata mmoja. Lakini hapa tumeona Yesu amezaliwa na nani? Na Mungu, na anafanana na nani? Kuna mtu ana swali aniulize nimalizie mchungaji. Nimefika mwisho mimi.
Ni wakati wa maswali. Unaweza uliza swali
Unaweza uliza swali yako.
lolote ambalo limekuwa likikusumbua, la Kiislamu, la Kikristo, lolote.
Lote tu.
Yes. Patia mic. Naomba mic tafadhali. Naomba mic moja.
Bwana Yesu asifiwe. Mi swali langu liko hivi, kama tukisema Mungu wetu ni mmoja na tumeambiwa kwamba hata shetani hana shida na kusema hivyo. Kwa hiyo unaweza kuwa ukienda tu kila wakati ukisema Mungu ni mmoja, lakini ukawa bado tuko na shetani, lakini siku utakaposema Yesu ni mwana wa Mungu ndo shetani atakukimbia.
Biblia imesema hivyo.
Yes.
Biblia imesema kwamba amwaminie mwana anao.
Anayo uzima?
Kwanza kuna aya iko hapa inasema hivi. Ndio shetani akukimbie ni hii tu. Inasema hivi. Yohana 4 mstari wake ni wa 15. Inasema hivi. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Full stop. Bila kukiri Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hakai ndani yako.
Yes.
Kwa hivyo ukisema tu Mungu ni mmoja, ikusaidii kitu. Kwa sababu hata mashetani wanakiri na kutetemeka. Kwa hivyo Mungu hayuko ndani ya mashetani. Mashetani kile ambacho kimefanya Mungu asikae ndani yao ni kumkataa mwana. Ndio unaona imani yetu ndio Mungu akae ndani yetu ni kusema Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Ndio unaona kwa msikiti huwezi pata Mungu. Huwezi pata Mungu.
Yes.
Ndio unaona sana hii. Unajua kuna kitu naitwa kubadilika tabia. Tabia yetu inabadilika ifanane na Yesu kwa kumwamini yeye. Tunafanana na yeye. Tuko pamoja? Sasa leo kusema Allah ni mmoja, Allahu Akbar ni mmoja. Sawa eh? Unaenda kwa msikiti unaosha mapua, si ndio? Unaosha mashikio, si ndio? Unaingia kwa kusali. Utaona ya kwamba mtu anaingia hapo kwa kusali lakini kanzu iko na sigara. Unaona eh? Alafu hapo kwa msikiti wanaandika jihadhari na wezi wa viatu. Hapo kwa viatu ni wale wale tu wametawala hapo nje na wameingi. Unaona hawajabadilika. Ile kutawadha haikufanya asiibe kiatu. Hapo umeandika hivyo hapo. Kwa sababu wanaamini ya kwamba wale wameingia hapa wamebadilika, si wezi tena wa viatu. Yeah, asante.
Kuna yule ndugu alikuwa Muislamu na sasa ni Mkristo.
Asante, Mungu ambariki.
Na ni mchungaji. Labda una swali kwa mchungaji. Labda una lolote la kusema.
Kama una swali lolote unaweza uliza.
Bwana asifiwe.
Amen, amina.
Mimi langu ni sikio na jicho. Sina swali, basi nafurahia kwa upande wa pili huko.
Mungu akubariki. Kama alitoka Uislamu.
Alitoka Uislamu.
Sasa wacha
Kuna wengi hapa walikuwa Waislamu. Yes.
Hapa kuna kitabu nataka niwasomee hapa.
Yes.
Nikuonyesha wakati mwingine hata serikali zinatusaidia kwa sababu ya sheria yake. Hiki kitabu kinaitwa Minhaji Muslim. Hiki. Hizi ni hadithi za Mtume Muhammad. Sasa huyu mnasema huyu alikuwa Muislamu. Si akatoka Uislamu.
Yes.
Sasa kile kimemponya ni kuwa ako Kenya. Kama angekuwa Somali angekuwa tayari ashazikwa. Ngoja nikuonyeshe. Inasema hivi. Anasema inaitwa Minhaji Muslim. Minhaji Muslim. Katika hii Minhaji Muslim inaongelea sheria ya mtu anaitwa murtadi. Sasa murtadi ndio hii. Inaitwa sura ya 883. Pale juu inasema murtadi aliyeacha dini. Kama sasa huyu alienda Uislamu akatoka Uislamu, Alizaliwa Muislamu.
Alizaliwa Muislamu.
Sasa amezaliwa Muislamu alafu akatoka Uislamu.
Uislamu.
Inasema hivi, maana yake murtadi mtu aliyeacha dini ya Kiislamu kwenda nyingine kama vile Ukristo au Uyahudi, au akajiunga na dini nyingine kama vile mpagani, mkomunisti, akiwa na akili timamu kwa hiari yake. Hukumu yake sasa, hukumu ya murtadi, atatakiwa arudi kwenye Uislamu kwa siku 3, na asiporudi atauliwa kwa upanga, adhabu kwa kauli ya Mtume. Sasa wanasema kwa Kiarabu, man badala dinahu faktuluhu. Sasa huyu amebahatika ako hai kwa sababu ako Kenya, lakini kama angekuwa kwenye Islamic territory ni kichwa ingekuwa imeshakatwa.
Yes.
Si unaona sasa hakuna dini hapo? Ndio kabisa kabisa. Sasa wewe kwa sababu ushapata elimu na ukakubali imani ya Yesu Kristo, sasa wewe una elimu ambaye imekufanya uwe Mkristo.
Yes.
Lakini kama ungekuwa bado Muislamu, ungekuwa bado elimu huna, lakini elimu ameipata kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Karibu mchungaji.
Asante. Kuna mwingine ana swali?
Ndio. Niko na swali.
Uliza.
Kama tunasema Hawa alitoka kwa Adam na ndio maana mpaka sasa hivi anaitwa Adam.
Ndio. Ndio.
Je, Mkristo mwenye yuko sahihi, mwenye ambaye amebatizwa kutoka kwa maji, amezaliwa na maji, yuko sahihi kuitwa maji?
Kuitwa maji. Yaani mtu ambaye amezaliwa na maji ako tayari kuitwa maji. Sasa kile ambacho Mungu anasema ni hivi, usipozaliwa kwa maji na kwa roho. Maji kwenye Biblia sio maji hii unaona hapa chini. Hapana. Ukisoma Waefeso 5:26 ni neno la Mungu. Na hili neno la Mungu
Neno la Mungu ni maji ya uzima.
ni maji ya uzima. Hii ni roho. Tuko pamoja. Unasema mwenye alizaliwa kwa mwili ni mwili, na mwenye amezaliwa kwa roho ni roho. Kwa hivyo ukizaliwa kwa roho wewe ni roho. Umeridhika eh? Asante.
Kuna mtu mwingine ana swali mchungaji? Kuna mtu ana swali? Yes, yes.
Acha mimi nione. Bwana apewe sifa.
Amina.
Mimi swali langu nakuja kwako mwalimu ni kwamba tunapata challenge
Punguza sauti kidogo, fundi wa mitambo.
kwa upande wa kuamini, ambapo Wakristo tukisoma kitabu ya Romans utakuta ya kwamba akiri Bwana kwa moyo wake na amini yeye ameokoka. So tunakuwa ni kwamba Yesu tumempokea, maana tumeamini Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Lakini sasa challenge inakuja kwamba lengo la ile neno sisi kushiriki ili tuamini. Inawezekana Mkristo ambaye ameamini na anakaa kwa nyumba haendi kanisani ataokolewa. Aliamini lakini amerudi amekaa kwa nyumba, maana ako na Yesu kwa nyumba yake. Na huyu naye yuko kanisani na yuko na Yesu. Kuna utofauti hapa.
Haya. Kwanza kanisa ni nini? Kanisa ni nini? Kulingana na Yesu anasema walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi niko hapo katikati yao. Kwa hivyo kusanyiko la watu waaminio ukweli ndio kanisa. Sasa mtu ambaye anaamini ukweli lazima atakusanyika na wanaoamini ukweli. Waibrania 10:25. Waibrania 10 mstari wa 25. Waibrania 10:25 inasema hivi: wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa imekaribia. Kwa hivyo lazima kila aaminie akusanyike na wengine. Usiache kukusanyika na wengine. Yule ambaye anakaa peke yake anawaza yake, lakini mtu ambaye ameokolewa na ameamini anakusanyika na wale waaminio. Naam.
Amen. Amen. Nilikuwa nauliza mwalimu.
Naam.
Okay, ni daktari. Daktari, hebu mpe mic daktari. Ulize swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ya leo imeenda juu sana. Niko na swali.
Naam.
Kwa hivyo mtu anaweza kuwa na Mungu. Kwa hivyo unamaanisha mtu anaweza kuwa na Mungu na bado aendelee kuteswa na mashetani.
Yes.
Yes.
Hiyo ni swali ya kwanza. Swali ya pili iko hivi:
Yes.
ni kwa nini Wakristo wengi wanawatumikia Waislamu? Kwa mfano, ni kwa nini Wakristo wengi ni maskini na wameajiriwa makazi ni Waislamu? Hiyo ndio swali yangu.
Kwanza kitu ya kwanza, hauwezi kuwa na Mungu wakati hauna mwana. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:22. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:22. Kwa maana ameuliza swali yake ya kwanza ya kwamba unaweza kuwa na Mungu alafu uteswe na mashetani. Huwezi kuwa naye ukiwa umekataa mwana. Huwezi. Ndio maana Waislamu wanasema Mungu ni moja, lakini huko wanataabika na mashetani kwa sababu amekataa mwana. Maana Mungu hawezi kuwa huko kwa kukataa mwana. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:22. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:22 inasema hivi: ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Mstari wa 23, kila amkanaye Mwana hanaye Baba, amkirie Mwana anaye Baba pia. Kwa hivyo kile kitafanya uwe na Baba ama uwe na Mungu ni kwanza kumkiri Mwana. Ukimkataa kumkiri Mwana, hata Mungu huna. Kwa hivyo huwezi kusema ya kwamba mimi niko na Mungu sina mwana, ninawezaje kusumbuliwa na mashetani? Lazima ukiri mwana ndio uwe na Baba. Yesu anasema katika Yohana 14:23. Yohana 14 mstari wa 23. Anasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hivyo unatakikana kwanza kupenda Yesu, kumkubali Yesu, ndio Yesu na Baba yake waje wakae kwako. Imeeleweka hiyo? Haya, tuje sasa wakati wa kusema kuenda kuandikwa ati Wakristo wengi ni maskini. Wakristo wengi ni maskini kwa kujitakia. Kwa kujitakia, kwa sababu Biblia haisemi ya kwamba sisi ni maskini. Biblia inasema ya kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, hayo mengine mtazidishiwa. Shida ya Wakristo wengi ni kukataa kutafuta ufalme wa Mungu, wanataka pesa kwanza. Sasa wanakosa yote. Haya, kuna mkono huko kando. Ndio ule mkono ule. Alafu kuna mwingine hako hapa kando na alikuwa amechukua mbele ya ule, lakini utamrudia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu, nataka ueleze kanisa kwa makini ili kusiwe na uadui kati ya Wakristo na Waislamu.
Naam.
Shida ile inakuja katika Wakristo na Waislamu ni mahali pa Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Waislamu si ati nawaunga mkono kwa sababu ya kuelimisha jamii tu, baadaye kusiwe na conflict. Hapo ndo kuna shida, lakini wanakubali ni mtume, wanakubali Musa, Ibrahim, kila kitu. So wakati wa maelezo yako tafadhali iwe makini, maana kunaelimisha watu wengine bado ni wachanga katika imani, sije ikaleta conflict baadaye.
Kwanza hakuna uhusiano wa kiimani kati ya Wakristo na Waislamu. Hakuna. Ati Muislamu anaamini Musa, sijui anaamini Yesu, huo ni uongo. Unajua kuna kuamini kwanza, kitu ya kwanza, Waislamu wanaamini Isa aliyezaliwa chini ya mtende, tena si mwana wa Mungu na hakufa msalabani. Kwa hivyo hakuna uhusiano kati ya Wakristo na Waislamu wa kiimani abadan katana. Kile ambacho sasa Wakristo wanafaa kujua, Mungu anasema wapendeni, kweni na amani na watu wote. Haijasema ya kwamba mkawatukane. Hapana, wapendeni alafu muwahubirie waamini, lakini uhusiano mwingine wa kiimani hakuna. Tunaelewana? Kile ambacho mnahitajika kufanya ni kuwahubiri. Akiwa hana chakula mpe, akiwa hana maji mpe, lakini kushirikiana na yeye kwa imani hakuna cha Musa, hakuna cha Ibrahimu, hakuna. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo hiyo mzee wangu, hiyo naomba uniwie radhi, hakuna uhusiano kabisa katika imani. Kile ambacho tunahusiana na wao ni damu. Kwa mfano, ni ukweli kabisa, na ama umpe maiki. Mpe maiki kwanza nimuonyeshe kitu. Mzee wangu, kuna uhusiano wa kiimani kati ya Wakristo na Waislamu?
Sikiliza mchungaji, si kushindana.
Mimi sijasijana.
Sasa hebu nataka nikuulize swali kidogo tu.
Niulize tu, niko tayari.
Aliyezaa Muislamu ni nani?
Kuzaa. Kuzaa si ni mama yao wamewazaa ama kuzaaje?
Isaka ama ni nani aliye baba ya Waislamu ni nani?
Baba Israeli.
Mtoto si walikuwa Ibrahim alizaa watoto wangapi?
Hebu nikueleze kitu.
Kidogo tu kwa kufahamu.
Ninaomba unajua kuna kitu moja ningekuomba.
Na mimi nataka unielewe kidogo.
Yes.
Ningekuomba mambo ya Mungu hayataki nilisikia, yanataka ushahidi. Hapa niko na Qur'ani na niko na Biblia. Habari ya Isaka na Ishmaeli haina uhusiano kabisa na Uislamu.
Hakuna.
Kwa sababu hapa kwenye Qur'ani Uislamu umeanza na Muhammad.
Muhammad.
Ishmaeli akiamuka hajui Uislamu ni nini.
Kabisa.
Kwa sababu mwanzilishi wa Uislamu ni Muhammad.
Muhammad.
Unaona? Kwa hivyo hakuna uhusiano kati ya Ishmaeli na Uislamu.
Na Uislamu. Hakuna.
Ishmaeli ni mtu mwingine na Uislamu ni kitu kingine.
Nimefurahi kusikia hiyo na Mungu akubariki.
Naam, naam. Amin, amin.
Lakini nakuuliza hivi, unaposema sisi tuwahubirie na tuwapatie chakula, je, inafanyika hivyo ama hao ndo wanatupatia chakula?
Uliza. Sasa
Sasa makosa ni yetu sisi Wakristo.
Sasa wabaya ni nani? Ni wao.
Ni sisi.
Bwana Yesu asifiwe.
unajua kuna kitu.
Jamani,
Amina, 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 amina. Kuna kitu moja ningeomba. Mahali ambapo kuna makosa, mahali kuna ugonjwa, ndio watu wanapata dawa wanapona.
Yes.
Kwa hivyo kama tuna kasoro, tunafaa kurekebisha kasoro yetu.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba tuwanyweshe, tuwalishe, wapende na waombe.
Yes. Amen.
Wewe wafikishie ujumbe. Hata kama kuna hoteli ya Muislamu, wewe enda kula. Sijasema bora ule kile kilicho halali.
Amen.
Si hakuna uadui ambao uko, lakini kwa imani hakuna urafiki.
Hakuna.
Matthew chapter 5 verse 44.
554 544 Mathayo inasema hivi.
44.
Mathayo 5:44. Mathayo ndio hiyo 5:44 inasema hivi: lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Amen.
Amina, amina. Mungu akubariki mchungaji. Haya, swali hilo. Naam.
Mimi niko na maswali mawili.
Uliza la kwanza.
La kwanza ni kuhusiana na siku ya Sabato.
Sabato.
Si Wakristo wanaamini siku ya Sabato ni siku ya saba.
Ni siku ya saba.
Ile Mungu alipumzika, hiyo ndio unastahili kuabudu.
Ndio, ndio.
Sasa Waislamu wanaamini siku ya Sabato ni Ijumaa, ndio maana wanaabudu Ijumaa.
Na SDA wanaamini ni Jumamosi.
Ndio.
Na Wakristo, sisi Wakristo tunaamini ni Jumapili.
SDA nao
Ndio.
Na wewe ni SDA.
Kabisa.
Yes.
Sasa mimi kwanza naanza na Waislamu. Waislamu hawaamini siku ya Sabato ni Ijumaa. Hapana, niko hapa na Qur'ani, si ndio hii? Hii ni Qur'ani hii. Sawa sawa eh?
Yes.
Sasa nasoma sura ya 16 mstari wa 124.
Yes.
Inasema hivi. 16 hapa kwa siku ya Sabato kuna mshike mshike balaa.
Kuna balaa
Inasema hivi. Inasema hakika 16:124
Kitabu kipi cha mwalimu?
Qur'an.
Quran.
Hii ni Qur'ani hii. Unaona eh? Tunasoma mstari wa 124. Hakika siku ya Sabato Jumamosi. Kwa hivyo Waislamu wanaamini siku ya Sabato ni Jumamosi, sio Ijumaa. Sasa ukija katika Qur'ani 62:9 inasema kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, endeni mkamtaje Mwenyezi Mungu, na itakapokwisha sala tawanyikeni katika ardhi. Tuko pamoja eh? Tukikuja katika hii Qur'ani 763, Qur'ani 763 inasema hivi. Qur'ani 763 inasema hivi. 763 inasema hivi. Inasema hivi. Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari. Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu. Kwa hivyo habari ya Sabato kwa Qur'ani ni Jumamosi. Sasa hapa sasa kwa Wakristo sasa ndio sasa maneno iko.
Hapo ndio kuna shida.
Naye hapa ningeomba tufanye hivi. Niko hapa na Biblia, sijui kama mko naye nyinyi. Hii inaitwa habari njema hii. Hii Good news hii.
Good news.
Nani ako na good news hapa?
King James.
Kila mtu ako na good news. Haya, tufungue na wewe. Luka 23:52. Luka 23:52. Luka 23:52. Luka 23:52. Inasema hivi. Tumesoma habari njema au good news. Inasema basi, inasema Luka 23:52, basi yeye alikwenda kwa Pilato akaomba kupewa mwili wa Yesu. Kisha akaushusha mwili huo kutoka msalabani, akauzungushia sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililokuwa limechongwa kwenye mwamba ambalo halikuwa limetumika. Siku hiyo ilikuwa Ijumaa, kwa Kiingereza inaitwa Friday, na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia, Sabato iko mbele ya Ijumaa. Kwa hivyo Sabato ya Mungu ni Jumamosi kwa Biblia na kwa Qur'ani. Sasa Jumapili ni siku ya Sabato iliyowekwa na mtu anaitwa Konstantino mwaka wa 325. Naam, hiyo ndio jibu.
Asante.
Mungu akubariki.
Na
Swali la pili.
Naam.
Hapa kwa kuvua viatu hapa. Mbona sisi hatuvui viatu lakini wao wanavua viatu? Sisi tunaweza tufafanulia vizuri hapa.
Kuvua viatu. Haya, sasa kwa kuvua viatu hakuna aya kwenye Qur'ani. Wacha nikuonyeshe kitu moja, sijui kama nitaipata hapa.
sikiza kabisa hapo.
325. Hiki kitabu kinaitwa ni maisha, ni hadithi ya Mtume Muhammad, inaitwa Alulu al-Marijani. Alulu al-Marijani.
Unaweza weka hapa pia kwa kitabu. Kitabu kikijaa sana unaweka.
Asante sana mchungaji. Aha, sasa 325.
Zimefanya.
Hadithi ya 325
Okay.
inasema hivi. Sasa hapa kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hakuna andiko hata moja linalosema Muislamu akienda kwa msikiti atoe kiatu. Hilo andiko hakuna. Sasa hapa niko na hadithi moja, ni ukurasa wa 179, hadithi ya 325. Inasema hivi: hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu kutoka kwa Saidi bin Yazidi amesema, nimuuliza Anas bin Malik, hivi Mtume SAW alisali huku amevaa viatu vyake? Akanijibu ndio. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hivyo Mtume Muhammad yeye alisali na viatu. Sasa ninakuja hapa. Hiki kitabu kinaitwa Bulughul Marami hiki.
Inaitwa bulubulu.
Bulughul Marami. Haya. Haya, tunasoma hadithi ya 177, 171. Inasema hivi. 171 inasema hivi. Ndio hii. Ni ukurasa wa 108. Inasema Abu Saidi amesimulia Mtume amesema, yoyote miongoni mwenu atakapoenda msikitini, basi aitazame, akiona uchafu au najisi katika viatu vyake aondoe, kisha aswali navyo. Kwa hivyo kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu hakuna mambo ya kutoa viatu.
Viatu.
Sasa kile ambao wanatumia kutoka kitabu cha Kutoka 3:5.
Cha Musa.
Musa anaambiwa hivi, tusome 3:5 Kutoka.
Exodus.
Kutoka 3:5, Kutoka 3 mstari wa 5 inasema hivi: naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, Maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Kwa hivyo hapo tunaambiwa, Musa anaambiwa vua viatu vyako miguuni mwa, maana mahali unaposimama ni msikiti au ni nchi takatifu. Kulingana na vile mmesikia. Wewe mmesikia?
Nasikia.
Imesema ni msikiti mtakatifu au ni kanisa? Amesema nchi takatifu.
Nchi takatifu.
Sasa leo nchi, si leo tuko Kenya.
Yes.
Tukisema leo nchi takatifu, tayari alikuwa kwenye nchi takatifu ama alikuwa nje ndio aende? Alikuwa tayari kwenye nchi takatifu.
Yes.
Sasa tukisema kuvua ni kutoa hivi, si ndio? Tukisema ni hivi. Sasa hiyo kiatu Musa alitoa akaweka kwa nchi gani? Kwa sababu kama hiyo nchi sio hiyo nchi ndio ilikuwa takatifu, itaki kiatu.
Yes.
Sasa na alikuwa kwa hiyo nchi takatifu. Sasa alivua hiyo kiatu akaweka wapi? Kwa hivyo maana ya kuvua sio kutoa hivi. Hapana. Tusome Yoshua 5:13.
Yoshua 5:13.
13. Ndio. Inasemaje?
Kuna msomaji?
Yoshua 5:13, wacha nisome Yoshua 5 mstari wa 13. Inasema hivi: ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake. Musa si alivua kiatu? Na Musa naye akavua kiatu.
Yeah.
Musa akavua kiatu na Yoshua akavua kama kuvua ni kutoa. Yoshua naye alitoa macho akaweka wapi? Tuko pamoja, umesikia eh? Sasa tunauliza Mungu sasa. Sisi tunapoenda kwa Mungu tunatakiwa kuvua kiatu ama tuvae? Tusome Mhubiri 5:1. Mhubiri 5 mstari wa kwanza.
5.
Mhubiri 5 mstari wake ni wa kwanza. Inasema hivi: jitunze mguu wako, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Kwa hivyo unapoenda nyumbani kwa Mungu unatakikana kutunza nini?
Mguu wako.
Mguu, si ndio?
Si viatu.
Kutunza mguu, utatunza mguu aje? Yeremia 2:25. Yeremia 2:25 inasema hivi: zuia mguu wako usikose kiatu. Zuia mguu wako usikose nini?
Kiatu.
Kiatu. Kwa hivyo sasa sisi tunapoongea habari za uchafu, hatuongelei uchafu wa tunaongelea uchafu wa moyo.
Yes. Kiatu. Wa moyo.
Sisi tunaosha moyo, sio Lakini Waislamu wanataka aoshe kiatu, lakini moyo ni mchafu.
Si kiatu. Bado anavuta bangi, kula maboka.
Hiyo ndio shida.
Swali lingine la mwisho labda mimi naweza kukuuliza.
Naam. Asante, niulize.
Kuna wako tafadhali.
Yes.
Mtu kuna
Huyu ni Mkatoliki.
Asante akuje.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Mimi swali langu ni sherehe.
Sherehe
Sherehe zimezidi, la sijui la kwanza la kuchinja, sijui gani. Hizo ndio nataka kuelewa, mbona sherehe ni nyingi ya Waislamu?
za nani? Ya Waislamu. Ni sherehe zao.
Ni sherehe zao.
Ni sherehe zao ambao Qur'ani imewaambia wachinje ama wafanye mwezi wa Ramadhani. Hiyo ni sherehe zao wameambiwa na Qur'ani.
Na tukila hiyo nyama ya kuchinja, hiyo siku ya kuchinja yao ni mbaya ama sisi wa Kristo?
Si ni chakula tu, haina shida.
Ni chakula tu. Lakini kina maagano yao, wameongea kivyao.
Lakini ikuhusu wewe.
Si kuhusu.
Ikuhusu. Ni ya tumbo tu.
Daktari, labda una swali lingine?
Namalizia.
Haya, malizia.
Mwalimu,
Naam.
mimi nimetembea sana hii Kenya na kuna place nilifika ilikuwa inaelekea siku ya Krismasi
Ndio.
na nikasikia mchungaji amesema wao hawawezi sherekea siku ya Krismasi. Sasa tuelezee habari kamili kuhusu hii siku ya Krismasi ina siri gani kulingana na Biblia?
Okay.
Sawa.
Kwanza, kwa mujibu wa Biblia hakuna Christmas.
Hakuna sherehe Krismasi.
Hakuna Krismasi.
Hiyo ni watu walikaa chini.
Ni watu walijiwekea.
Walijiwekea.
Na ni sikukuu ya watu wameweka, lakini kwa Biblia hakuna.
So, muongezee tu siku hiyo ya Krismasi hiyo tarehe 25 ilikuwa siku ya kufunguliwa wafungwa gerezani.
Inaitwa 52, Yeremia 52:31. Yeremia 52:31 inasema hivi: hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25, Ya mwezi. Evil-Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yoakimu mfalme wa Yuda akamtoa gerezani. Kwa hivyo habari ya siku 25 Disemba hiyo ni mambo ya watu kutoka jela, si kuzaliwa kwa Yesu.
Ya kutoka jela. Krismasi inafaa utembelee wafungwa. Yes, ndugu, kuna swali? Yes. Mnakuanga na maswali hapa. Na tunakuanga na kipindi cha maswali mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Tunakuanga nacho.
Amina, amina.
Okay.
Na swali hapa kuhusu nguruwe.
Uliza. Nguruwe.
Wanasema ati ni mbaya, si halali, na sisi tunakula. Je, ni halali?
Hebu tusome 66 16 17 Isaya. Isaya 66, Isaya 66, Isaya 66, Isaya 66, Isaya 66 kuanzia mstari wa 16 na 17.
Nani? Una swali?
Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi. Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana. Kwa hivyo kama unakula nguruwe, waacha mara moja. Sasa katika hii ya Petro 10 si chakula, haihusiani na chakula hata kidogo. Katika Matendo ya Mitume 10, Petro ukisoma mstari 10:28 haihusiani na chakula, kwa sababu Petro alikuwa jaa, na wakati walipoenda kuandaa chakula akawa amezimia.
Yes. Yes.
Wakaona kitambaa ambaye kilikuwa na pande nne, kikaja na wanyama wote watambaao na wenye miguu minne, akaambiwa amuka uchinje ule. Kwa hivyo huwezi kuniambia uko na njaa uchinje ng'ombe, uchinje mbuzi, uchinje nguruwe, uchinje nyoka ukule. Kwa hivyo haikukuwa maana na kukula.
Yes.
Mstari wa 28 inasema hivi, akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa ingine wala kumwendea, lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yoyote mchafu wala najisi. Kwa hivyo ilikuwa Mungu alitumia tu mfano wa kuonyesha hakuna mtu najisi wala mchafu. Lakini kwa kukula basi kuna vitu unakula mpaka ni sumu itakuua.
Itakuwa. Yes.
Asante.
Yes, usirudie swali kama umesema, oh please, wacha watu wengine nao waulize.
Naam, naam.
Wacha tupate, wacha ukisema ni wewe tu haitakuwa vizuri. Wacha tupate mgeni, mtu ambaye hajauliza swali, tusije tukafungia watu wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Mimi nauliza kama katika Waislamu huwa anasema Jesus Christ wanamuita kama Isa. Na mimi nikiangalia kwa Biblia sioni mahali Isa. Hii Isa ni duplicate ya Jesus ama ni nini?
Hiyo ni Isa, ni jina lingine ambalo wamebuni wao, kwa sababu wanasema hata huyo Mariamu aliyemzaa Isa wanasema ni ndugu yake Haruni.
Wanasema hivyo.
Ni ndugu yake Haruni. Kwa hivyo sio yule Yusufu, sio yule mke wa Yusufu. Alafu anasema amezaliwa chini ya mti wa mtende. Unaona eh? Lakini yule ambaye sisi tunaongelea kwa Biblia amezaliwa katika hori ya nini? Ya ng'ombe. Kwa hivyo huyo Isa ni mtu mwingine kando huko.
Una swali?
Praise God.
Amen.
Kwa kanisa tunaungana wanaume na wanawake, lakini kwa msikiti sijawahi ona mwanamke.
Mbona mna maswali ya watu wengine si yenu?
Zakaria 12:12 tunapojibu hiyo. Zakaria 12:12. Kwa nini wanaume na wanawake? Alafu nitakusomea hapa uone Muislamu, mwanamke katika Uislamu na mwanamke katika kanisa ni vitu mbili tofauti. Biblia inasema hakuna mwanamume ama mwanamke. Zote tukimkubali Yesu tunakuwa kitu moja.
Moja. Amen. Mpigie Yesu makofi. Haja tutenganisha.
Kwa hivyo hatubaguliwi katika jinsia, hapana. Sasa katika Zakaria 12 mstari wake wa 12 inasema hivi: nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Yuda peke yao na wake zao peke yao. Kwa hivyo wale wanaomboleza ndio wanaweka wake peke yao na wanaume peke yao.
Peke yao.
Kwa hivyo Waislamu wakiweka wanaume peke yao na wanaume peke yao, ina maana kwa msikiti wanafanyaje?
Wanaomboleza.
Wanaomboleza.
Si kuabudu wanaabudu, ni maombolezi. Sasa
Kuna mtu ana swali lingine hapa, dakika moja. Hebu uliza. Yes.
Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mimi nilikuwa na swali.
Weka sauti haraka juu.
Nilikuwa na swali tatu.
La kwanza.
La kwanza.
Moja ni kuhusu kufunga.
Kufunga ndio.
Ndio. Unajua kama kwa mfano kwa wale ambao wametoka kule kwa Waislamu, wanafuata vile Waislamu wanafunga.
Ndio.
Wana wanakula asubuhi, alafu wanafunga mchana, alafu wanafunga jioni pia. So na ukiangalia wale vile wanafunga tuseme kama kwa mfano mchana wanafunga dry, hivyo wanafunga dry. So nilikuwa nauliza kama kwa mfano ni vizuri vile huwa wanafunga hivyo ama
Wewe unafunga ama wao?
Unauliza kama utafunga sawa na wao.
Utafunga na sawa na wao ama?
Ndio.
Kwanza hakuna Muislamu anafunga.
Hakuna Muislamu anafunga. Asante.
Kwa sababu Waislamu wanakula usiku mzima. Wewe utakulaje saa 11 ukule ugali ushimbe, alafu tuambie mchana umefunga?
Yes.
Si umeshimba?
Umeshiba.
Hakuna Muislamu anafunga. Sasa ile kitu iko katika kufunga kwenye Biblia 6:16 Mathayo inasema ya kwamba wewe ufungapo usiwe kama wanafiki.
Wanafiki.
Kwa hivyo wewe utafunga kwa baba yako aliye sirini. Wewe ndio utajua utafungaje.
Utafungaje? Asante.
Ya pili ni kuhusu mavazi.
Naam.
Unapata kuna Wakristo wengine dhehebu zingine huwa zinavaa kanzu. Sijui ni kanzu ama zaitwaje zile ambao huwa wanavaa.
Naam.
So nilikuwa naulizia kama pia inakubalika kuvaa mavazi kama hayo.
Mavazi ya pastor huvaa kanzu. Huyo ako hapa madhabahuni. Ako na kanzu. Uko nayo hapa mchungaji?
Hata mimi navaa kanzu. Sasa siko nayo hapa lakini navaa.
Ako nayo. Vaa tu.
Kanzu ni vazi kama vazi zingine.
Vazi tu la kawaida.
Ni kama vile utaenda kwa mtumba upatane na kanzu, utavaa tu.
Utavaa tu.
Kile ambayo Waislamu wanakosea ni kusema kanzu ni mavazi yao, huo ni uongo.
Mavazi.
Kwa Qur'ani hakuna mahali kanzu.
Uongo.
Wacha nikusomee hapa. 16:81 Qur'ani inasema hivi. Kanzu 16:81. Na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyia maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu zinazokukingeni na joto na baridi. Kwa hivyo mahali kuna joto unaweza vaa kanzu, si dini, ni juu kuna joto.
Hata ukisoma kitabu cha Mwanzo 38, Yakobo akamnunulia nani vazi? Akamnunulia
Ya Yusufu.
Yusufu.
Ndio.
Jo ni kanzu.
Jo. Kanzu.
Kanzu.
Haya, asante. Kuna mama yako hapa.
Huyo ni mke wangu, mke wa mchungaji.
Oh, ni mke wako eh. Asante, karibu mke wa mchungaji.
Ana maswali pia.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Mimi langu liko kwenye tunapoomba yani.
Naam.
Ama tunapoingia kwenye ibada.
Ndio.
Naona makanisa wengi wengine wanatuambia kwamba wamama wafunge vichwa.
Naam.
Ni vipi hivyo na sisi wengine hatujafunga vichwa, hatujaweka vitambaa?
Sasa kwanza nisaidie kwanza 2:9, mke wa mchungaji. 2:9. Tusome Wakorintho wa kwanza 11. 11, Wakorintho wa kwanza 11:14. 11:14. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 14 inasema hivi: Je, hayo mahubiri yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya vazi. Kwa hivyo mwanamke akiwa na nywele yake amefunika kichwa, si lazima uende ukatafuta kitambaa ufunike. Sasa ile kitu ambayo inakatazwa tu ni kushuka, kuongeza. Sasa hiyo vitu mnaongeza hapo, hiyo Mungu amekataa. 2:9. Hakuna cha kusameheana hapa.
Niulize, kuna swali shi yako jikoni, kabla sijauliza, patia mdogo wangu pastor aulize swali.
Naam.
Kuna mpishi yako jikoni anapika mapochopocho. Anauliza hivi: mwanadamu wa kwanza kuumbwa ni Adam ama ni hao wazee 24 walio juu mbinguni?
Mwanadamu wa kuumbwa ni Adam.
Hawa wazee 24 tunaambiwa tu habari zao, kuna wazee 24, lakini habari za wao vile walienda na vile waliumbwa, Biblia imenyamaza.
Nimenyamaza.
Kwa hivyo Biblia inasema katika 29:29 Kumbukumbu ya Torati, mambo ya siri ni ya Mungu, yaliyofunuliwa ni yetu
Yes. Na tusiongeze wala tusipunguze.
kabisa. Hiyo tunaachia hapo hapo.
Asante. Mwalimu, simama. Huyu ni pastor mdogo wangu ana swali.
Asante, Mungu ambariki.
Amen.
Harakisha kidogo maana mwalimu anahitajika hapo feri.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina, amina.
Mimi swali langu ni pale kwa Sabato, sababu hatujazungumzia sana kuhusu Jumapili.
Ndio.
Kwa hivyo tueleweshe vizuri, tuelewe ndio tujue,
Ninaweza kuwaeleza kwa haraka sana, alafu niwaambie ukweli. Unajua mtu wa Mungu ni mkweli.
kwa sababu umetuelezea kuhusu Sabato, lakini Sunday huja tu.
Sawa. Haya, basi naomba niwaeleze kwa dakika fupi. Hebu tusome Danieli 7:25. Danieli 7:25. Katika Danieli 7:25 inasema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Sasa hapo ukisikia naye ni mtu, tuko pamoja eh? Ataazimu kubadili majira na sheria. Kwa hivyo kuna mtu tushatabiriwa ya kwamba atabadilisha majira na sheria. Sasa nataka kutumia majira kukuonyesha alibadilishaje Sabato. Tuko pamoja eh? Majira alibadilisha hivi. Mungu anasema siku inaanza jioni. Ukisoma Walawi 23:32 ni jioni hata jioni, siku imeisha. Akabadilisha akasema siku inaanza saa 6 ya usiku. Tuko pamoja eh? Alafu Mungu anasema siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Tuko pamoja? Kwa hivyo Mungu akiandika saba hivyo ni saba. Sasa lakini Mungu akiandika saba hivyo kwa saa yako sasa, ikiandika saba unasema saa ngapi?
Saa 1.
Saa 1. Kwa hivyo wewe ulibadilishiwa, badala useme saba unasemaga mo, lakini Mungu anasema saba ni saba. Lakini huyo mtu akabadilisha akaweka saba, akakwambia useme ni moja. Hiyo saba ukitoa hii moja inabaki ngapi? 6. 2. Saa yako ikiandika 2 utasema ni saa ngapi? Hiyo 8 ukitoa 2 ukitoa kwa 8 inabaki ngapi? Saa yako ikiandika 3 utasema saa ngapi? Hiyo 3 ukitoa kwa 9, saa yako ikiandika 4 si unasema ni 10? Hiyo 4 ukitoa kwa 10 hapo mwisho unapata nini? 6 6 6 6. Sasa Mungu aliweka siku ya saba. Kama ni saa mtasema saa ngapi? Kama ni saa mtasema ni saa ngapi? Kwa hivyo Mungu akiweka siku ya saba, yeye ataweka siku ya ngapi? Ya kwanza. Ndio unaona ameweka Jumapili siku ya kwanza. Ndio unaona hii Jumapili hakuna rais yoyote ako kwa ofisi, kwa sababu ya huyo mtu aliweka, ni mamlaka ameweka. Ni hivyo tu.
Asante. Kuna mambo dada hapa ana swali. Jamani, maswali ni mengi. Chairman wa kanisa pia, huyu ndio chairman wa kanisa ndiye anasimamia kanisa hili.
Asante, Mungu awabariki. Asante.
Huyu ni dada ana swali. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amina.
Mbona Waislamu huwa wakiswali hawafungi macho na Wakristo tunafunga macho?
Kufunga macho ni kwa raha zako. Hakuna mahali Biblia imesema tufunge macho.
Sasa kwanza kwa Biblia hakuna mahali Biblia inasema funga macho ukiomba.
Hakuna. Hakuna, ni imani yetu tu.
Biblia ni watu tu wameamini tu kufunga macho.
Wameamini. Hata mimi naamini nikifunga macho ndio naomba.
Lakini hakuna andiko.
Hakuna andiko.
Hakuna, hata kwa Waislamu hakuna mahali imesema wafunge na ama wafungue. Hakuna. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi mwalimu nafurahia mafundisho yako, na kama utapata nafasi pia ututembelee.
Mungu akubariki. Asante.
Sisi Wakristo tuna uadui kati ya Kristo na Wakristo.
Naam. Naam. Ndio.
Sisi tunajiendea tu vile tunataka.
Ndio.
So nataka uniweke sawa about kuvaa nadhifu.
Kufanya nini?
Kama Wakristo kuvaa nadhifu.
Nadhifu.
Yes.
Nadhifu ni Kiswahili imenishinda. Ni nini hiyo?
Kuvaa vizuri ama vibaya kama Wakristo.
Oh, kuvaa vizuri.
Yes.
Kwa aha, sasa endelea.
Hivyo tu kulingana na Mtume Paulo alipokuwa akiweka sheria katika kanisa kwamba wanawake at least wajifunike ama wavae mavazi ambayo ni nadhifu, na wanaume je, tuvae vipi?
Okay. Okay.
Amen.
Iko hiyo kwa Biblia.
Sasa Biblia inasema, hebu nisaidie 22:5 Kumbukumbu ya Torati. 22:5 Kumbukumbu ya Torati inasema hivi. Inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako.
Mwanaume pasa
Kwa hivyo Mungu ameshaweka nguo za wanawake na ameshaweka nguo za wanaume. Nguo za wanawake ni gani? Nahum 3:5. Nahum 3:5. Na nguo za wanaume ni gani? Nahum, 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 Nahum. Nahum 3:5. Mungu anapomuadress mwanamke anasema, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marida yako mbele ya uso wako. Kwa hivyo Mungu anapoadress mwanamke anamuadress